Kwa hiyo tunazungumzia hili swala la baadhi ya wanachama kukataa na pia kupingana na matokeo ya chama. Wengi wamekuwa wakikashifu vyama vya kisiasa kutokana na kile wanachokiita kwamba ukosefu wa demokrasia. Salim Busaidy, ANC, huoni kwamba labda wewe kama mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika chama hicho ukiletewa malalamiko na watu wakikashifu katika vyombo vya habari, hakuna demokrasia, sijui kumefanya mchujo, kumekuwa na madai ya wizi, na huoni kama ile demokrasia tayari inakuwa na alama ya swali katika chama cha kwa mfano ANC, na labda huenda ikachangia kupoteza wanachama?
Asante Harith. Kwa hakika mwanzo wa neno ambalo unalitumia katika kipindi hichi ambalo sikubaliana nalo ni vitimbi. Vitimbi ina maana kali sana, conniving.
Basi
Kwa hivyo
na ndio madai ya wahusika.
haiwezekani kuwa ni hivyo kwa sababu hungelipata mwanzo wa wagombeaji la kwanza, na wanachama ni wengi katika kila chama. Katika demokrasia wenyewe kutakuwa na mshindi na yule ambaye anashindwa. Mshindani lazima yuko na malalamishi yatakuwako. Ni vile yale malalamishi yanavyotibiwa au yanavyotizamwa. Yanatizamwa kwa njia ya haki, yanafuatiliwa kwa njia ya haki ama hayafuatiliwi kwa njia ya kisawa. Mimi naamini kwa kuwa katika board, katika chama chetu, nikizungumzia chama cha ANC, nimewachwa kufanya kazi yangu huria, yani independent. Taban watu watajaribu, wale wanachama na wanaoendesha chama wanajaribu kuwa watataka kuwa na yule wanaimpenda apate kupendelewa, lakini ikiwa kama bodi ya uchaguzi inasimama kisawasawa kusema kwa kuwa la, sisi tutafuata haki na usawa, basi pale kutakuwa hakuna matatizo.